Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amezitaka taasisi zinazohusika na masuala ya magonjwa ya watoto kuungana pamoja ili kuisaidia serikali kuwatambua watoto wenye magonjwa ya afya ya akili na usonji. Dr. Mollel ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya usonji, ambapo wadau mbalimbali wameshiriki na kuzungumzia umuhimu wa kutambuliwa kwa jamii hiyo badala ya kuwatenga.
Katibu Mkuu Kiongozi juzi alisema shida kubwa namba moja atakayoanza nazo ni kuunganisha mifumo yetu, kwa sababu tuna mfumo wa kitaifa, tuna mfumo mpaka unafika kwenye kila nyumba 10 kuna mtu. Kikubwa ni sisi sasa tutengeneze network kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba tutengeneze network kuanzia tuna capture hivyo vitu. Sisi tunashirikiana na hatuhitaji hata kuiagiza NIMR. NIMR wakafanye mambo makubwa makubwa, si ndio?
Cha kwanza ni kukubaliana na hali. Mfano mimi hapa nilipofika, nilipitia stage zote ile denial na nini, lakini nilipofika hapa nimefika kwenye kukubali hali. Na ndio maana unaniona niko freely natangaza kwamba nina mtoto mwenye usonji, namtoa, nafanya nini. Kwa hiyo ukishakubaliana na hali sasa ni mapambano. Umtunzeje, future yake itakuwaje, shughuli gani anaweza akajishughulisha, vipaji vyake na vitu kama hivyo, kwa sababu wako wengi na sio tu kusema labda huyu wa kijijini, huyu hajasoma, huyu nini, hapana. Yaani usonji unaweza ukatokea mahali popote wakati wowote.